Sijali bosi wangu. Nakuahidi kesho kabla jua kuzama shughuli yako tutakuwa tushaimaliza.
Mapenzi ya kwangu msungo yanafanya nateseka kila siku, kwa nini mie?
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Mwanangu. Sawa basi. Ngoja leo niongee kwa upole na wewe, labda kidogo utanisikiliza. Ukali hausaidii chochote. Maana makelele nimepiga mpaka koo linaniuma. Ngoja nijaribu nikueleze taratibu. Tuelewane sawa eh? Mwanangu, hivi ungekuwa ndo Steve, alafu Steve wa wewe, unachofanya ni sawa? Sawa. Ungekuwa ndo kaka yako Steve, hicho unachofanyia ni sawa?
Mama Steve, mimi nimekosea nini hapo lakini mama mkwe? Kosa langu kwenda dukani au kuna kingine?
Duka gani kutwa mzima? Hao natenda ni mazuri kweli? Sawa, umekuwa nyumbani, umekuwa na baba na mama eh? Si umeona maisha yanavyoishi? Baba anamheshimu mama na mama anamheshimu baba. Hivi ungekuwa unapigana ungefanyaje? Ungejisikiaje? Ungemwonea huruma nani? Basi na wewe ni mke, inatakiwa watoto wako waje kuiga. Sasa ushaanza kucharuka sasa hivi, ushaanza kuweka kitimtimu sasa hivi. Hivi mtoto wako atakuwaje? Hivi ni lini utajua kuishi na mama mkwe na mumeo na kuogopa na kumwogopa mama mkwe na kumheshimu mumeo na kumheshimu mama mkwe? Ni lini mwanangu? Huyu mtoto katumwa au? Na hako ndo akana hata nyama. Hivi angekuwa na mwili usingepata shida, angenipiga mieleka mundani. Huyu hata wazazi wako wameshukuru. Tumetoa mzigo. Mimi naona hata kwenye ndio baba yake alikuwa analia, alikuwa analia na mengi. Mtoto ana adabu hata kidogo. Wametusukumia tu tuliopata na shida sisi. Tuje kufa pressure.
Mapenzi ya kwangu msungo yanafanya nateseka kila siku, kwa nini mie?
Mapenzi ya kwangu msungo yananifanya nateseka kila siku, kwa nini mie?
Sijui alichonipa kwenye penzi lake, nikiamini ananifaa, kinachonichanganya matendo yake.
Hivi Jasmine, nilikwambia nini kuhusu hayo mavazi hapo ofisini? Hivi huna aibu?
Hivyo mimi nimetoka nyumbani kuna joto sana. Kwa sijaona haja ya kuvaa manguo makubwa makubwa, especially hapa ofisini tunakuwa tupo ndani alafu sometimes umeme unakatika. Sijaona haja ya kuvaa manguo makubwa.
Unajua unanifurahisha sana. Haya, hivi mfano watu wakawa wanakuja hapa ofisini, uone kama unawezesha kampuni?
Na mimi nimejua leo kwamba hatuna ratiba ya wageni. Ndio maana nikavaa hivi.
Pendi. Sijapenda Jasmine. Haya, kimekuleta nini?
Nimekuja kukuona.
Hivi ina maana huwezi kufika hapa ofisini ukafanya kazi zako ukaniacha mimi nifanye kazi zangu, si ndio?
Of course siwezi. Lazima nije nikuone ndio nipate muda wa kufanya kazi.
Hebu naomba utoke. Jasmine, naomba utoke.
Habari yako?
Salama vipi?
Safi kwema.
Kwema.
Samahani, wewe ni mkazi maeneo haya?
Yeah, mimi ni mkazi wa maeneo haya.
Okay. Kuna binti tunamtafuta. Tunaomba tusaidie kama utakuwa unamfahamu.
Ndio namfahamu.
Basi sawa, kama unafahamu ni vyema ukatuelekeza wapi anaishi.
Kwanza unamtafutia kazi gani?
Anaondoa shaka, sisi ni washikaji zake, sema tumehafika kidogo.
Sasa sijui niwaelekeze afu mtaenda wenyewe au
Ni wapi?
anapatikana maeneo ya hapo tu hostel. Ukipita tu hapo hostel kuna nyumba za maeneo hayo, kwa hiyo utamkuta.
Basi naomba tupeleke.
Sawa, twendeni.
Alafu sikiliza. Nishakwambia Jasmine, mimi sikutaki. Eh? Mbona unang'ang'ania? Mimi nina mke wangu yuko nyumbani na ninampenda sana. Kwa hiyo huu usumbufu unaoniletea mimi sihitaji. Toka ofisini kwangu.
Mimi sijakwambia usimpende mke wako. Wala mimi sijakwambia unipende. Mimi ndo nakupenda. Give me time.
Jasmine, toka nje.
Natoka lakini usiwe mkali hivyo.
Mtu ushaambiwa hutaki, unamlazimisha lazimisha mtu. Kuharibiana mudi tu hapa sasa.
Huyu naye yuko wapi huyu? Jabi, uko wapi wewe?
Oa.
Wewe mwanangu tupo katika mission afu unazingua.
Oa nilibana kichizi mwana nilikuwa nakojoa hapa kati.
Eh, sio mbali na hapa wewe. Utanikuta kwa mitaa juu hapa.
Eh? Hapo nimeona hapa mmekata chapu na kuja.
Baridi poa, mimi nakusubiri.
Samahani brother.
Oa Vilasi. Hebu subiri dakika moja.
Eh, tuendelee na safari yetu.
Hata wewe tushafika, ni kwenye ile geti hapa.
Unamaanisha nyumba naiona mbele yangu tushafika?
Kwani umenyoshea wapi? Ni hapo kwenye ile geti.
Basi haina noma. Wewe unaweza kutangulia.
Sawa.
Poa.
Ehe. Unatoka wapi? Yaani humo ndani unatoka kufanya nini?
Nilikuwa tu nimeingia humu kujisaidia haja ndogo.
Maana nilikuwa nimepita hapa kwa mbele, nilikuwa nimebanwa, nikalazimika niingie humu nijisaidie. Sasa kipindi natoka, nikaona tu nipite kwa huku nyuma.
Siliziki na maneno yako kwa sababu umetoka kwenye huo mjumba una wasiwasi hivi.
Kaka, nimekwambia hivi, nilikuwa nimebanwa na haja ndogo, nikalazimika niingie kwenye huu mjumba niweze kujisaidia. Hapo kosa langu ni lipi baba?
Wewe utakuwa umeiba.
That's on the beat.
Vipi?
Bali na noma sema nini? Mimi udemo napokaa tayari nishapajua. Au sio? Mjengo huu hapa tunapouona. Kama vipi hapo wenyewe tufinye tutunge ndani tusababishe.
Hizi kazi hizi hazitakiwi za haraka haraka. Unapomwona mnyama sio kwamba umwinde hapo hapo. Somea ramani yake jinsi ilivyo. Nyumbani kwao ndo hapa tushapajua.
Sema boss kasema ile kazi silale, si unajua?
Mimi ndo ninasema, sio bosi.
Dalili mkali nimekuelewa.
Mimi sura yangu haifanani na wizi. Alafu isitoshe hata ukinitazama muonekano wangu uko different kabisa na hayo mambo. Hizi ni shida tu ndo zinanifanya napauka baba yangu. Shida tu, lakini mimi hapana. Nini mimi sio mwizi kabisa.
Wewe umejijuaje kama sura yako haifanani na wizi? Hiyo mirasta eh? Umekuwa mchafu chafu, yani ueleweki. Wewe ni mwizi kwa sababu inawezekana unatoka huko kwenye mjumba alafu ueleweke eleweki tu, yani una wasiwasi. Eh? Wewe nidanganye hivyo hivyo kwa sababu hichi ndio kitaa changu mimi. Kwanza usiondoke, unaenda wapi? Unaondokaje wakati tujamalizana? Eh? Wewe nimekukuta katika mazingira tata. Alafu unataka tu uondoke kirahisi rahisi tu eh? Nikuache. Sio manake?
Kwani kaka mbona unielewi? Eh? Shida ni nini? Nimekwambia nimeingia humu kujisaidia haja ndogo, sio kubwa. Ingekuwa kubwa kweli babangu. Ndogo sio kubwa baba.
Ina maana nyinyi ndio vijana ambao mnachafua mazingira, mnakunya kunya ovyo tu, kuna nuka nuka mavi tu humu ndani eh?
Sasa ni mazingira yapi kaka?
Kule kitaani kwenu haujaona sehemu nyingine yoyote ya kuchafua mazingira uje kuchafua katika kitaa chetu, si ndio maana yake?
Naomba nisamehe. Nilibanwa. Naomba nisamehe sana, nilibanwa kakaangu. Kama ningejua wala nisingeingia huko.
Wewe unanitafuta eh? Jirani yoyote akilalamika hapa ameibiwa, mimi nakufuata.
Sasa hapo utakuwa unanikosea kwa sababu mimi sio mwizi, sawa? Inaweza kufanya tukio mtu mwingine ukaja ukanipa mimi kesi. Uone kama utakuwa unanikosea babangu.
Wewe turudie tena, pumbavu wewe. Yaani hawa vijana wapoje hawa? Yaani umekaa tu kuchafua mazingira tu. Yaani katoka kashindwa kuchafua mazingira kwao, anakuja kuchafua mazingira huku nyumbani kwetu. Hiki kizazi hiki cha watoto 2000.
That's on the beat.
Wewe mwenda wapi sasa?
Kwenye mizunguko yangu.
Wewe una harakati gani mwanangu? Ufanye biashara, ufanye kazi, unaenda wapi?
Mama, wote tuna mpango wetu mjini. Mambo mengine wewe nini?
Ila mtoto, huo ujeuri wako leo hapo utoki uendi kokote. Kwanza mume umemwaga.
Of course, ni ubavu wangu wa pili, lazima nimwage.
Hii mtoto, haya maneno umeyatoa wapi sasa hivi? Hivi unavyokuwaga kimya kwa mumeo, unaficha makucha eh?
Mimi nikimwaga mume wangu kaniruhusu inatosha, afu watu wengine wanataka kuomba ruhusa kama wakina nani?
Huyo unayemwambia Steve, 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 Steve baby, mimi ndo mama yake katoka hapa tumboni mwangu. Unalijua hilo?
Mamkwe, shikamoo. Ndio napaswa kuheshimiwa kwa hivyo tu, sio vingine.
Alafu unavyoonekana hata kukuozesha wewe wamefanya kama kukusukumiza. Sidhani kama wazazi wako bado wanakupenda wewe. Sasa leo nakuonesha action. Hapa leo utoke.
Sasa unielezea hiki vipi? Wakati mimi nimwaga mume wangu na kaniruhusu. Ah, mimi nampigia simu simchanganye.
Msungo, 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 msungo.
Simu yangu ya nini sasa?
Mapenzi ya kwangu msungo yanafanya nateseka kila siku, kwa nini mie?